Na wewe twaungana na watakatifu wote, tunakupa sifa Baba, hakuna Mungu kama wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
And today the Lord laid in my heart to share a word,
Leo Mungu amefanya kwangu moyoni ili tuweze kwenda pamoja katika kitabu hiki
and which is going to be more of an impartation,
ambayo itakuwa ni kama mguso,
so that God will take you to a higher height as an individual,
ili Mungu akupeleke hatua juu zaidi kama wewe,
but also use you to grow his work.
na pia aweze kukutumia ili kazi yake ikue.
Let's go to the book of Exodus chapter 7.
Twende kitabu cha Kumbukumbu ile sura ya 7,
We are reading from the 9th verse.
Kutoka 7 mstari wa 9.
It says, when Pharaoh shall speak unto you, saying, show a miracle for you, then thou shalt say unto Aaron, take thy rod and cast it before Pharaoh, and it shall become a serpent. And Moses and Aaron went in unto Pharaoh, and they did so as the Lord had commanded Aaron. And Aaron cast down his rod before Pharaoh and before his servants, and it became a serpent. Then Pharaoh also called the wise men and the sorcerers, now the magicians of Egypt. They also did in the like manner and their enchantments. For they cast down every rod, and they became seven. But Aaron's rod swallowed up their rods. And he hardened Pharaoh's heart, and he hardened not unto them, and the Lord had said. And the Lord said unto Moses, Pharaoh's heart is hardened. He refuses to let the people go. Get thee to Pharaoh in the morning. Go out of the water, and thou stand on the river banks against him to come. And the rod which was turned into a serpent shall be taken in thy hand, and thou shalt say unto him, the Lord God of the Hebrews hath sent me, saying unto thee, let my people go, and they will serve in the wilderness, and behold, he will not hear you.
Haleluya. Neno la Bwana kutoka kitabu cha Kutoka 7 kuanzia ule mstari wa 9. Neno linasema, Farao atakaponena nanyi na kuwaambia, jifanyieni muujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo kwa uganga wao. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, asiwasikilize, kama Bwana alivyonena. Bwana akamwambia Musa, moyo wa Farao ni mzito, anakataa kuwapa watu ruhusa waende zao. Mwendee Farao asubuhi, tazama atoka kwenda majini, nawe simama karibu na ufuo wa mto ili upate kuonana naye, na ile fimbo uliyogeuza kuwa nyoka itaichukua mkononi mwako. Nawe umwambie, Bwana Mungu wa Waebrania amenituma nije kwako kusema, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia jangwani, nawe tazama hujasikia hata sasa.
I want us to speak today.
Nataka leo niongelee,
I know most of us, we have read or heard about this passage of scripture.
hata ni mara ngapi tumeweza kusikia maandiko haya.
But I only realized certain things from this passage of scripture a few years ago.
Nimeweza kujikumbusha au kupata vitu fulani katika maandiko haya miaka iliyopita.
It took me many years to know what was written here,
Ilinichukua miaka mingi mimi kuelewa nini ambacho kimeandikwa kwenye haya maandiko,
because I was taught the other way when I was still at school.
kwa sababu nilifundishwa njia ya tofauti nilipokuwa shule,
And I've heard many ministers preaching the same passage of scripture,
na nimewasikia wahubiri wengi wakihubiri kuhusu mistari hii,
but they preached it in a different way than what the Bible says.
lakini walifundisha tofauti kabisa na kile Biblia inavyosema,
Until the Lord took me through the passage of scripture.
mpaka Bwana alivyonifundisha kupitia maandiko haya.
I always heard people preach,
Kila siku nilikuwa nikiwasikiliza watu wakihubiri,
and they would say,
na watasema
Moses took his rod
Musa alichukua fimbo yake
and threw it to the ground before Pharaoh, and it turned into a snake.
akaitupa chini mbele ya Farao na ikageuka kuwa nyoka.
And Moses would, as he turned into a snake,
Na ilipogeuka kuwa nyoka,
the magicians of Pharaoh
wachawi wa Farao
also threw their rods, and their rods turned into snakes.
na wenyewe wakarusha fimbo zao, na zile fimbo zao zikageuka kuwa nyoka.
And the rod of Moses
Na ile fimbo ya Musa
consumed all the rods of the magicians.
ikazimeza zile nyoka zote za wale wachawi.
That's what I was taught.
Hicho ndicho nilichofundishwa.
But I realized something important,
Lakini nikakumbuka na nikaona kitu fulani cha muhimu,
that the Bible doesn't say so.
kwamba Biblia haisemi hivyo.
As I was going through the Bible,
Kwa nilipokuwa nikiisoma Biblia,
I know even right now, as even though we read it,
najua mpaka sasa nini ambacho kimeandikwa, japo tumesoma.
some people still think the Bible says the rod of Moses.
Watu wengi wanafikiri bado wanasema kwamba ni Mungu wa Musa.
But it doesn't say the rod of Moses.
Sio fimbo ya Musa,
It says the rod of Aaron.
nisema fimbo ya Haruni.
So the rod that turned into a snake
Ile fimbo iliyobadilika kuwa nyoka mbele ya Farao haikuwa fimbo ya Musa.
before Pharaoh, it was not the rod of Moses. It says the rod of Aaron.
Inasema ni fimbo ya Haruni.
It says the rod of Aaron consumed the rod of the magicians of Egypt.
Inasema fimbo ya Haruni ikazimeza zile nyoka za wachawi wa Misri.
If in case you don't see it, you can repeat where I've just read, you'll see it.
Kama unaweza kusoma, unaweza ukasoma uelewe ninachokiongelea sasa hivi.
And God sent them
Na Mungu akawatuma,
and said, go back to Aaron, go back to Pharaoh.
nenda tena kwa Farao,
The same rod which turned into a snake,
fimbo ile ile ambayo ibadilika kuwa nyoka,
which is the rod of Aaron,
ambayo ni fimbo ya Haruni,
go with it to Pharaoh
nenda nayo tena kwa Farao
and tell him to let my people go.
na uambie awaachilie watu wangu waende.
So when you go through the Bible, you would realize that most of the things were not done with the rod of Moses, but they were done with the rod of Aaron.
Kwa unapopitia ile mistari ya Biblia utagundua kwamba vitu vingi havikufanyika na ile fimbo ya Musa, bali fimbo ya Haruni.
There are very few things that needed the rod of Moses.
Kuna vitu vichache sana ambavyo vilihitaji ile fimbo ya Musa.
Most of the things that have even the punishments, the 10 plagues, most of them were done through the rod of Aaron.
Vitu vingi, hata yale magonjwa 10 ambayo yalionekana yalifanyika kupitia ile fimbo ya Haruni.
Most of the things God achieved that time when he was dealing with Pharaoh,
Mambo mengi ambayo Mungu aliweza kuyafanya wakati wakiwa kule Misri,
he used the rod of Aaron and not the rod of Moses.
alitumia fimbo ya Haruni na sio fimbo ya Musa.
So most of us believe everything was done through the rod of Moses.
Watu wengi tunaamini kwamba vitu vingi vilifanyika kupitia fimbo ya Musa.
But if you can read Exodus chapter 7,
Lakini ukisoma Kutoka 7, ukasoma 8
you read Exodus chapter 8, and Exodus chapter 9,
na ukasoma Kutoka 9, utagundua
you will realize most of the things, it was the rod of Aaron.
vitu vingi vilifanyika kupitia ile fimbo ya Haruni.
The Lord said to Moses,
Mungu akamwambia Musa,
he said, I will make Aaron to be a prophet for you.
nitamfanya Haruni awe nabii wako,
You will give him words and he will speak them on your behalf.
utampa maneno na yeye atayaongea kwa niaba yako,
He will represent you before Pharaoh.
atakuwakilisha wewe mbele ya Farao.
You will send him to places and he will go as your representative.
Utamtuma kwenda mahali na ataenda kama mtumishi wako.
And God told him, the same way your rod operates,
Na Mungu akamwambia vile namna fimbo yako inavyofanya kazi,
you will see your rod performing the very same things.
utaona na fimbo yake ikifanya maajabu yale yale.
Because the rod of Moses, he first threw it down and turned into a snake.
Kwa sababu ile fimbo ya Musa kwa mara ya kwanza ni kweli aliirusha ikageuka kuwa nyoka.
And then God told him,
Baadaye tena Mungu akamwambia,
just as your rod turned into a snake,
kama fimbo yako ilivyobadilika kuwa nyoka,
so shall the rod of Aaron turn into a snake.
kwa hiyo na fimbo ya Haruni na yenyewe itabadilika kuwa nyoka.
And Aaron stood before Pharaoh
Kwa hiyo Haruni akasimama mbele ya Farao, akairusha ile fimbo yake na ikageuka kuwa nyoka
and threw his rod, and it turned into a snake, just like the rod of Moses.
kama fimbo ya Musa.
And the rod of Aaron even did more.
Na ile fimbo ya Haruni ikafanya zaidi,
It consumed the rod of the magicians of Egypt.
ikazimeza zile nyoka na zile fimbo za wachawi wa Misri.
So God anointed Moses.
Kwa Mungu alimpaka mafuta Musa,
Moses anointed Aaron.
Musa akampaka mafuta Haruni,
And Aaron did wonders under the anointing that he received from Moses.
na Haruni akafanya maajabu. Na ule upako alivyoupokea kutoka kwa Musa,
God anointed Moses.
Mungu alimpaka mafuta Musa,
Moses anointed Aaron.
Musa akampaka mafuta Haruni,
And Aaron did wonders through the anointing that came upon him from Moses.
na Haruni akafanya maajabu kupitia ule upako ambao ulikuja juu yake kutoka kwa Musa.
I want you to understand this, that many things in life, you do not achieve them because God directly anointed you.
Nataka uelewe hiki kwamba mambo mengi katika maisha hauyapati wewe kwa sababu Mungu hakukupaka mafuta wewe,
But God anoints his set man,
lakini Mungu anawapaka mafuta watendakazi wake.
and his set man anoints you.
Na yule mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta na Mungu anakupaka wewe, na wewe unaenda kama mwakilishi
And you go as a representative to speak on his behalf,
uongee kwa niaba yake,
to perform miracles on his behalf,
ufanye miujiza kwa niaba yake,
to heal on his behalf,
kuwaponya kwa niaba yake,
to deliver on his behalf, to confront Pharaoh on his behalf.
kuwakomboa kwa niaba yake, kupigana na Farao kwa niaba yake.
Are there any Aarons for EFATA in this place?
Je, kuna maharuni hapa kwa ajili ya EFATA?
Are there any Aarons for EFATA in this place?
Je, kuna maharuni hapa kwa ajili ya EFATA?
Are there any Aarons in this place who will go to the Moses of this place and say, anoint us
Je, kuna Haruni mahali hapa ambao wataenda kwa Musa wa eneo hili na kumwambia tupake mafuta Baba, ili tuongee kwa niaba yako,
to talk on your behalf, to perform miracles on your behalf, to heal on your behalf, to confront Pharaoh on your behalf?
tufanye miujiza kwa niaba yako, tuponye kwa niaba yako, twende tukapigane na Farao kwa niaba yako?
For the Spirit of the Lord is upon Moses, and Moses anointed Aaron
Kutokana na Roho wa Bwana iko juu ya Musa, na Musa akampaka mafuta Haruni ili akafanye maajabu.
to perform wonders. You know, the Bible says
Unajua Biblia inasema
when Moses was leading Israel,
Musa alipokuwa akiongoza Waisraeli watu karibu milioni 3,
there were 3 million. And his father-in-law said to him,
na yule baba yake mkwe akasema
he said, you will not be able to handle these people.
hutaweza kuamudu hao watu.
He said, raise men who will take care of the people.
Akasema nyanyua watu watakaochukua majukumu ya kushughulikia watu, na wale watu
And then those men, some will take care of hundreds.
wengine watashughulikia watu 100,
Some will be senior and take care of 10 of 1,000.
na wengine watakuwa wakuu watashughulikia watu 1000, wengine watashughulikia watu 10,000, wengine watu 100,000.
Some will take care of 10,000. Some 100,000. And the leaders of those groups will come to you to report the most difficult issues.
Na wale viongozi wa hayo makundi watakuja kwako ili wakupe taarifa ambazo ni ngumu.
So his father-in-law gave him administration
Kwa yule baba mkwe alimpa akili ya uongozi
to administrate 3 million people.
ili kuwaongoza watu milioni 3.
But even though his father-in-law gave him administration,
Japokuwa baba mkwe alimpa ile akili ya uongozi,
he could not be very effective
hakuweza kuwa mzuri katika hicho mpaka Bwana alipomwambia kusanya watu wangu,
until the Lord said to him, gather the people, give them your spirit.
wape roho yako,
Pour your spirit upon your leaders.
mimina roho yako kwa viongozi wako, mimina roho wako kwa viongozi wako.
Pour your spirit upon your leaders. He did not say, just ask for the Holy Spirit.
Hakusema kwa sababu tu ya Roho Mtakatifu,
He said specifically, pour your spirit
akasema kwa makusudi kabisa, chukua roho yako
the way I have anointed you.
kwa jinsi nilivyokupaka mafuta,
Don't give them another spirit.
usiwape roho nyingine,
You do not need an anointing from Benny Hinn.
wala uhitaji na upako kutoka kwa Benny Hinn,
You do not need an anointing from another man of God.
uhitaji wewe upako kutoka kwa mtu mwingine wa Mungu,
You do not need a wisdom from another man of God.
au uhitaji hekima kutoka kwa mtu mwingine wa Mungu.
You need to get the spirit of the apostle
Unatakiwa upate wewe roho ya mtume Katika maisha yako.
to come upon your life. You don't need a gift from another man.
Hautakiwi kupata zawadi kutoka kwa mtu mwingine.
You need the spirit of the apostle to come upon your life.
Unahitaji ile roho ya kitume ili ije juu ya maisha yako.
When we are standing here, when I'm standing here, all I am doing is to take a portion from the apostles' anointing
Tunaposimama hapa, ninaposimama hapa, chote ninachofanya ni kuchukua kitu ambacho kiko kwa mtume na kukupa wewe,
and give it to you. Because you don't need a different anointing.
kwa sababu uhitaji upako wa tofauti.
You don't need another anointing.
Uhitaji upako wa tofauti.
God anoints one man.
Mungu anampaka mafuta mtu mmoja,
And the one man God has anointed, he anoints many people.
na huyo mtu mmoja ambaye Mungu amempaka mafuta anawapaka mafuta wengi.
God anointed Moses.
Mungu alimpaka mafuta Musa,
Moses anointed Aaron.
Musa akampaka mafuta Haruni,
Moses anointed many leaders.
Musa akawapaka mafuta watu viongozi wengi, lakini kwa upako ule ule uliotoka kwa Musa wakafanya miujiza,
But with the same anointing that came from Moses, they performed miracles. They led 3 million people.
wakaongoza watu zaidi ya milioni 3, wakafanya maajabu.
They did wonders. The rod of Aaron performed the same miracles that the rod of Moses did.
Ile fimbo ya Haruni ilifanya muujiza mingi zaidi ya ile fimbo ya Musa.
So someone can say, so what's the purpose of the rod of Moses?
So mtu mwingine anaweza akasema, sasa kazi ya ile fimbo ya Musa ilikuwa ni nini?
The time we saw the rod of Moses,
Wakati ambapo tuliiona ile fimbo ya Musa
it was when Israel was going to cross the sea.
ni wakati wana wa Israeli walipotaka kuvuka ile bahari ya Shamu,
And the Egyptians were coming with chariots to kill them.
na wale wa Misri walikuwa wanakuja na magari ili wawaue.
Now when it got there, that is another level.
Ilipofika pale, hiyo ni hatua nyingine,
The rod of Aaron cannot operate there.
yaani ile fimbo ya Haruni haiwezi kafanya kazi.
Then Moses, then he said, now it's time for my rod.
Ndipo Musa akasema, sasa ni muda wa kutumia fimbo yangu.
And he went to the sea and he commanded the sea with his rod.
Na akaenda kwenye bahari, akaiamuru ile bahari kwa fimbo yake,
And the rod opened the sea.
na ile fimbo ikaipasua bahari,
And the Israelite passed on the dry land.
na Waisraeli wakapita katika nchi kavu.
And he lifted his rod again.
Na akainyanyua fimbo yake tena,
And a pillar of fire hindered the Egyptians to get in until the Israelites have passed.
na ile nguvu ya moto ikawazuia wana wa Misri wasije kwao mpaka wana wa Israeli wamepita.
And then the Egyptians came in.
Pia wa Misri wakaja kupita tena,
And Moses lifted his rod.
na Musa akanyanyua fimbo yake, na ile bahari ikawameza wa Misri.
And the sea swallowed them. There are national issues
Kulikuwa kuna mambo ya kitaifa
that your rod cannot handle.
ambayo fimbo yako haiwezi ikafanya kazi.
On national issues, God will speak to his Moses to lift up his rod, to address national issues,
Mambo ya kitaifa, Mungu ataongea na Musa wake ili ainyanyue fimbo yake, ili kukabiliana na mambo ya kitaifa,
to address national challenges.
ili kukabiliana na changamoto za kitaifa.
But he will anoint you to deal with city challenges,
Lakini yeye atakupaka mafuta ili wewe ushughulikie matatizo ya mji,
to deal with regional challenges, to deal with denominational challenges.
kushughulikia na matatizo ya mkoa,
Your rod will kill the witches of your city.
kutumikana vile vinani vya chini. Fimbo yako itaua wachawi wa mji wako.
Your rod will deal with the demons of your region.
Fimbo yako itaua mapepo ya mkoa wako.
Your rod will deal with the demons of your workplace.
Fimbo yako itashughulikia mapepo ya kwenye eneo la kazi yako.
Your rod will conquer challenges in your area.
Fimbo yako itashinda ule changamoto katika eneo lako.
But when it comes to national issues, the apostle will rise and say, now God, I lift up my rod on behalf of the nation.
Lakini inapokuja mambo ya kitaifa, mtume atanyanyuka, atasema, Mungu, ninainyanyua fimbo yangu kwa ajili ya taifa langu.
I lift up my rod on behalf of the nation.
Ninainyanyua fimbo yangu kwa ajili ya taifa langu, na taifa litabadilika.
And the nation will change. He is going to anoint you.
Ataenda kukupaka mafuta wewe, fimbo yako katika biashara yako, fimbo yako katika jiji lako, fimbo yako katika kijiji chako, fimbo yako katika eneo lako la kazi, fimbo yako katika serikali, fimbo yako
Your rod in your business, your rod in your city, your rod in your village, your rod in your working place, your rod in the government, your rod in the nation God will send you to.
katika taifa ambalo Mungu atakutuma.
But when there are national issues and international issues, you know who to call.
Lakini inapokuja masuala ya kitaifa, masuala ya kimataifa, unajua nani wa Kumtafuta au kumpigia.
You know there's a Moses in my life.
Unajua kwamba kuna Musa katika maisha yangu.
I am operating as an Aaron.
Mimi ninafanya kazi kama Haruni,
But there's a Moses in my life with a national anointing and an international anointing to silence the devil.
lakini kuna Musa kwenye maisha yangu ambaye ana upako wa kitaifa na upako wa kimataifa ili amnyamazishe Ibilisi.
Are there any Aarons in this place?
Kuna maharuni katika eneo hili.
Are there any Aarons in this place?
Kuna maharuni katika eneo hili.
Are there Aarons who will heal the sick?
Wako Haruni watakaoponya wagonjwa hapa.
Are there Aarons who will cast out demons?
Wako Haruni atakayetoa mapepo hapa.
Are there Aarons who will perform miracles?
Wapo maharuni watakaotenda miujiza.
Are there Aarons who will perform miracles?
Wapo maharuni watakaofanya muujiza.
Are there Aarons who will conquer territories?
Wapo maharuni watakaoshughulikia umiliki.
Are there Aarons who will conquer their villages?
Wapo maharuni watakaoshughulikia vijiji.
Who will conquer their cities?
Nani atashughulikia miji?
Who will conquer their nations?
Nani atashughulikia taifa?
The spirit of Moses shall come upon your life, and you will carry the rod of Aaron.
Ile roho ya Musa itakuja katika maisha yako, na wewe utabeba ile fimbo ya Haruni.
You will carry the rod of Aaron.
Utabeba ile fimbo ya Haruni.
This rod will go to every province, will go to every region.
Fimbo hii utaenda kwa kila nabii, utaenda kwa kila mkoa.
This rod will reach East Africa.
Fimbo hii itaenea Afrika Mashariki.
This rod will touch the whole of Africa.
Fimbo hii itagusa Afrika nzima.
This rod will go all over the world.
Fimbo hii itaenda dunia nzima.
The Lord spoke to me.
Mungu amesema na mimi, aisema nimemnyanyua mwanangu ndani ya Tanzania na amekuwa mwaminifu.
He said, I have raised my son in Tanzania, and he became faithful. The Lord spoke to me. He said, stand on the stage, prophesy, EFATA in the whole of East Africa, EFATA in the whole of Africa,
Mungu akasema na mimi, akasema simama madhabahuni, tabiri EFATA Afrika Mashariki yote. EFATA itaenda Afrika nzima.
EFATA in United Kingdom, EFATA in the USA, EFATA in Australia, EFATA in India, EFATA in China.
EFATA itaenda Uingereza. EFATA itaenda Marekani. EFATA itaenda Australia. EFATA inaenda India. EFATA inaenda China.
This is what the Lord told me.
Ndicho Mungu alichoniambia.
I prophesy the rod to rise up beyond Tanzania.
Ninatabiri fimbo ya kunyanyuka ya Tanzania.
I release it to Kenya. I release it to Burundi, to Rwanda, to Congo, to Congo.
Ninaipeleka Kenya, ninaipeleka Burundi, Rwanda, Kongo, Kongo.
I release it to Nigeria, to Ivory Coast, to the southern part of Africa.
Ninaiachilia Nigeria, Ivory Coast, sehemu ya kusini ninaiachilia.
I release it. I release it to New Zealand. To New Zealand.
To New Zealand, inaenda New Zealand, inaenda Ukraine, inaenda Finland, inaenda Ireland.
I release it to Ukraine, to Finland, to Ireland. We release the rod to rise up, conquer territories, conquer territories.
Tunaiachia hiyo fimbo kuinyanyua, kukaba maeneo yote.
God is calling you to carry the rod and walk with it.
Mungu anakuita uibebe hiyo fimbo na utembee nayo.
You will perform miracles.
Utafanya miujiza,
You will perform signs and wonders.
utafanya ishara na maajabu, utakuwa na mamlaka
You will walk in authority. Just as God walks with your father, he shall walk with you.
kama Mungu anavyotembea na baba yako, atatembea na wewe, atatembea na wewe, atatembea na wewe, atatembea na wewe.
He shall walk with you. He shall walk with you. He shall walk with you. Hey!
Ah!
Celebrate before Jesus.
Shangilia mbele ya Yesu.
Just as God walks with your father, he shall walk with you.
Kama Mungu anavyotembea na baba yetu, atatembea na wewe, atatembea na wewe.
He shall walk with you. The rod shall rise.
Ile fimbo itanyanyuka, fimbo itanyanyuka.
The rod shall rise. Every young man, young woman, get ready for the rod.
Kila kijana, kila kijana wa kike na wa kiume, jiandaeni kwa ajili ya fimbo, jiandaeni kwa ajili ya fimbo, jiandaeni kwa ajili ya fimbo.
Get ready for the rod. Get ready for the rod. He shall raise you and anoint you to perform wonders.
Atawanyanyua na kuwapaka mafuta, mkafanya maajabu.
Your eyes of the Spirit
Ile macho yako ya kiroho yatafunguliwa, utakuwa na kupambanua, utaponya, miujiza, imani, neno la maarifa, neno la hekima,
are opening. Discerning of spirits, healing, miracles, faith, word of knowledge, word of wisdom, tongues, interpretation of tongues, miracles shall rise in you.
kutafsiri, miujiza itanyanyuka ndani yako.
There's a strong apostolic anointing
Kuna upako wa kitume unapita kuvunja ile mipaka
to break territories, to usher you into bigger territories.
ili ukawe mhudumu katika hiyo mipaka.
There's a strong apostolic anointing to take you to territories that you may conquer in territories.
Kuna upako wa kitume kupeleka ndani ya zaidi ya nje ya mipaka, kwamba ukashinde.
The rod of Moses will be lifted, and your rod will conquer territories.
Fimbo ya Musa itanyanyuliwa na fimbo yako itaenda kutawala maeneo.
It's going to conquer territories.
Sema itaenda kutawala maeneo.
It's going to conquer territories.
Itaenda kutawala maeneo.
The devil has hidden for a long time
Ibilisi ametuzuia kwa muda mrefu
what the rod of Aaron did.
kitu ambacho fimbo ya Haruni ilifanya.
The devil has hidden for a long time what the rod of Aaron did.
Ibilisi ametuzuia kwa muda mrefu kitu ambacho fimbo ya Haruni ilifanya.
But today I've come to show you the wonders that were done by the rod of Aaron.
Lakini leo nimekuja nikuonyeshe maajabu ya ile fimbo ya Haruni iliyokuwa inafanya,
The miracles done by the rod of Aaron.
miujiza ile fimbo ya Haruni iliyokuwa inafanya,
The authority exercised by the rod of Aaron.
ile mamlaka iliyokuwa inafanywa na ile fimbo ya Haruni.
And God wants me to tell you,
Na Mungu anataka nikwambie
in the same way he anointed the rod of Aaron,
namna alivyoipaka mafuta fimbo ya Haruni,
he is going to give rods to people today.
atawapa leo fimbo watu wengi hapa.
People will receive rods today.
Watu watapokea fimbo hapa.
People will receive rods today.
Watu watapokea fimbo hapa.
And wonders are going to happen.
Na itakapotokea hivyo, na maajabu yatakufuata.
Wonders are going to follow you. Wonders are going to follow you.
Maajabu yatakufuata.
Wonders are going to follow you.
Maajabu yatakufuata.
The Bible talks about Gehazi.
Biblia inaongelea kuhusu Gehazi.
It says Gehazi, the servant of Elijah.
Gehazi alikuwa mtumishi wa Elisha.
The Bible never called Gehazi
Biblia ikumuita Gehazi
the servant of God.
mtumishi wa Mungu.
It called him the servant of Elijah.
Ilimuita mtumishi wa Elisha.
And the Bible called Elijah
Na Biblia inamuita Eliya
the servant of God.
mtumishi wa Mungu.
God is raising people who will be servants to his servant.
Mungu anawanyanyua watu watakuwa ni watumishi wa mtumishi wake.
And people who will be servants to his servant.
Na watu watakao kuwa watu wako chini ya huyo mtumishi,
People who will operate in the anointing of his servant.
watu watakao kuwa wakifanya kazi chini ya upako wa huyo mtumishi wa Mungu.
People who will say, as God is with my father,
Watu watakaosema kama Mungu alivyo na baba yangu,
so he is with me.
pia atakuwa pamoja nami.
So he is with me.
Pia atakuwa pamoja nami.
As God is with my father,
Jinsi Mungu alivyo na baba yangu,
so he is with me.
pia atakuwa pamoja nami.
This very day, the Lord spoke to me.
Siku hii ya leo
It's an impartation day.
Bwana akaniambia kuhusu huu mguso.
It's an impartation day.
Ni mguso.
So we are going to step into impartation.
So tutaingia kwenye huo mguso wa kiungu.
And I want you to prepare your spirit.
Nataka uiandae roho yako.
We are going to step into impartation.
Tutaanza kufanya mguso wa kiungu
Everybody right where you are right now.
pale ulipo, mahali ulipo.
I'm going to give you this short time
Ninakwenda kukupa muda huu ili useme na Mungu na umwambie Bwana,
to talk to God and tell the Lord, I am an Aaron in this place.
mimi ni Haruni katika eneo hili,
Your servant is my Moses.
mtumishi wako ndio Musa wangu.
I need to receive my rod
Ninabidi niipokee fimbo yangu
to operate in authority.
ili ifanye kazi na mamlaka.
Let me tell you something important.
Ngoja nikwambie kitu fulani cha muhimu.
Aaron was elder to Moses,
Haruni alikuwa ni mkubwa zaidi ya Musa,
but Aaron served Moses.
lakini Haruni alimtumikia Musa,
And Moses anointed Aaron.
na Musa akampaka mafuta Haruni.
When God is going to anoint you
Mungu anapenda kukupaka mafuta wewe kama Haruni,
as an Aaron, you ignore anything
na ukawa hautambui chochote
about you,
kuhusu wewe.
whether more education,
Labda una elimu zaidi,
whether a bigger age, whether more exposure.
labda una umri zaidi, labda
You ignore everything and kneel to Moses, that Moses may release his grace upon your life.
umefanikiwa sana, ukaacha vyote na ukapiga goti kwa Musa, na Musa akaweka neema yake juu ya kichwa chako,
Then you will carry a rod,
ndipo utapobeba ile fimbo
and wonders will happen through you.
na ndipo maajabu yatatokea ndani yako.
Wonders will happen through you.
Maajabu yatatokea kupitia wewe.
Right now, I want you to pray.
Sasa nataka uombe eneo lote hili, kila mtu aombe.
All over this place. Everybody pray. Tell the Lord, I am an Aaron in this place.
Mwambie Bwana, mimi ni Haruni katika EFATHA hii,
And I'm in obedience to the Moses of this place.
na nitamtii Musa wa hapa.
Anoint me.
Nipake mafuta sasa, nipe fimbo
Give me a rod to challenge my territories.
ili niweze kushinda eneo langu.
Let's pray.
Tuombe sasa,
Let's pray.
Tuombe sasa.
Everybody pray.
Kila mtu ndani humu aombe.
There is a strange anointing that is about to come.
Kuna upako wa kipekee unakaribia kufika.
There is a strange anointing that is about to come.
Kuna upako wa kipekee unashuka.
Talk to God right now.
Sema na Mungu.
You are an Aaron in this place.
Wewe ni Haruni katika huduma hii.
You are submitting to the Moses of this place.
Utajitiisha chini ya Musa wa huduma hii.
And the spirit of your Moses shall come upon
Na ile roho ya Musa wa huduma hii itakuja juu yako.
you. The Lord will anoint you.
Bwana atakupaka mafuta.
The Lord will anoint you.
Bwana atakupaka mafuta.
Kotora baba saba baba kosotoro baba sita.
Rinabosia yandere rabosaya.
Kora baba baba sakata baba baba sita baba kaso.
Rimasia yandere rabosika kayanda.
Ribra baba baba seta kata baba baba shita kata. Lord, prepare the hearts of the Aarons.
Bwana, andaa mioyo ya watoto wako.
Prepare the hearts of the Aarons.
Andaa mioyo ya Haruni katika huduma hii.
Prepare the hearts of the Aarons.
Andaa mioyo ya Haruni katika huduma hii.
Prepare the hearts of the Aarons.
Andaa mioyo ya Haruni katika huduma hii.
Lord, I release the hunger
Baba, ninaachilia ile shauku
to fulfill what you told your servant
ya kutimiza kile ambacho umemwambia mtumishi wako, ili ije juu ya watu hawa,
to come upon his people. Connect their destiny
iunganishe hatima yao kwa hatima ya mtumishi wako.
to his destiny. Connect their finances
Unganisha uchumi wao na uchumi wa mtumishi wako.
to his destiny. Connect their anointing to his destiny.
Unganisha upako wako na hatima ya mtumishi wako.
Connect their progress to his destiny.
Kuungamanisha mwendelezo wao kwa mtumishi wako.
Connect their destiny to the destiny of this church.
Unganisha hitimisho lao kwa hitimisho la kanisa hili.
I want you to rise up right now.
Nataka unyanyuke sasa,
Do a prophetic action.
ufanye jambo la kinabii.
You lift up one hand,
Utanyanyua mkono wako mmoja,
your right hand, as if you're lifting your rod.
utanyanyua mkono wako wa kiume kama vile umenyanyua fimbo.
I'm going to ask, in the middle of my preaching, I'm going to ask the apostle to come.
Wakati nikihubiri nitaenda kumwomba mtume aje,
He is going to pray
na yeye ataenda kuomba kutoka kwenye fimbo yake, alafu fimbo itakuja kwako.
from his rod. Rods are going to come to you. Some of you, you will feel your hand being heavy.
Wengine mtaona kama mikono yenu imekuwa mizito.
You'll feel your hand burning
Utaona mikono yako ikipinda,
because God is releasing from his rod
kwa sababu Mungu ananyanyua kutoka, anaiachia fimbo yake kutoka kwa Mungu, anakupa wewe hiyo fimbo.
and giving you a rod. This is his rod.
Hii ni fimbo yake.
You don't need a rod from any man.
Uhitaji fimbo kutoka kwa mtu mwingine yoyote.
He's releasing from his rod
Anaitoa kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
as a Moses and giving you a rod
Kama Musa anakupa wewe fimbo kama Haruni,
as an Aaron. That wherever you will go,
kwamba sehemu yoyote utakayokwenda fimbo hii
this rod will represent his rod.
itasimamia fimbo yake, itawakilisha fimbo yake.
This rod will perform what his rod is doing.
Fimbo hii itafanya kile ambacho fimbo ya mtumishi wa Mungu inafanya,
As he speaks over your life,
kama anavyosema katika maisha yako.
your rod will connect with his rod.
Fimbo yako itajiungamanisha na ile fimbo ya mtumishi wa Mungu.
This is not a small decision.
Ili sio amuzi dogo.
This rod is only in connection with his rod.
Fimbo hii itakuwa na muunganiko tu na fimbo ya mtumishi wa Mungu.
Will work when you're connected with him.
Itafanya kazi tu kwa muungamanika naye.
Will serve when you're connected with him.
Itafanya kazi tu kwa muunganika naye.
This rod will take you to conquer territories.
Fimbo hii itakuchukua ili uweze kushinda maeneo.
There is something big that the Lord showed me about the EFATA ministry,
Kuna kitu kikubwa sana Mungu amenionyesha kuhusu huduma ya EFATA
which is about to explode
ambayo inakuja kutokea,
beyond just the nation of Tanzania.
yani zaidi ya maono ya Tanzania.
Hence what God wants to do right now.
Kitu ambacho Mungu anataka kufanya sasa.
That's why he's releasing rods.
Ndio maana anaachilia hizi fimbo.
Rods to take over territories.
Fimbo kuhakikisha kwamba maeneo yote mnayakamata.
Rods to take over regions and provinces.
Fimbo ambayo mtachukua maeneo yote na mikoa yote.
Rods to take over nations.
Fimbo ambayo itachukua nchi nzima.
When his servant prays,
Mtumishi wa Mungu atakapoomba, hakikisha mkono wako wa kulia uko juu, huku ukiendelea kuomba na wewe.
keep your hand lifted. Continue praying. Apostle, may you please come?
Mtume na nabii na kuomba
From your rod,
kutoka kwenye fimbo yako wewe,
anoint their rods.
wapake mafuta fimbo zao.
From your rod,
Kutoka kwenye fimbo yako
anoint their rods.
wapake mafuta.
What God has shown me is bigger than most of you think.
Kitu ambacho Mungu amenionyesha ni kikubwa kuliko kile unachokifikiria wewe.
Lift up your rod.
Nyanyua fimbo yako.
I believe. Lord, I believe. Nothing possible. Ndiyo Bwana, tunainua sauti zetu kwako. Lord, believe. Nothing possible. Lord, I believe. Lord, I believe. Lord, I believe. Oh, possible. I believe. Ndiyo. Lord, I believe. Amini watu wako e Bwana. Waamini. Oh, I believe. Baba waamini. Baba waamini. Oh, I believe. Oh, I believe. Nothing possible. Ndiyo Bwana. Inua mikono pamoja, tuimbe pamoja. I believe. Lord, I believe. Nothing possible. Oh, I believe. Lord, believe. Lord, I believe. Nothing possible. Kwako hakuna kisichowezekana. Oh, I believe. Acha waende wakateke. Nothing possible.
Say yes, yes, Lord.
When you call me,
I say yes.
when you send me, whatever,
I say yes.
I say yes to you.
Yes. Yes.
Send me, oh Father.
Nitume
Wherever you want me to go, I'm ready.
popote unapotaka niende, niko tayari.
Tell him I'm ready, I'm ready.
Mwambie niko tayari.
Yes. I say yes, Lord.
I say yes. I say yes.
Yes. Open up your mouth now. Pray in
Fungua kinywa chako, omba kwa kunena.
accept the call.
Kubali wito.
Accept the call.
Kubali wito.
Accept the call.
Kubali wito.
Accept the call.
Kubali wito. Imama mandoro bokaya lekeye tele. Imama mandoro kozeke. Imama mandololo. Imama mandoro koya lekeye. Imama mandoro koya kayando koya la. Kala kayando koya. Imama mandoro koyele koya la la mandolole. Imama mandoro koyele kayando. Mandele kosaka ya. Imama mandololo leke. Imama loko yeke koyanda. Kamala
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
I pour myself.
Najimimina,
I release the spirit that you have given unto me, O Father.
naiachilia roho ulionipa kwao,
I release them.
naiachilia kwao.
Let them take it. Let them take it. Let them take it.
Acha waipokee, acha waipokee, acha waipokee.
Yes.
Ndio,
Receive.
pokea.
Go and conquer your area.
Nenda kateke eneo lako,
Go and conquer your businesses.
nenda kashinde kwenye biashara,
Go and conquer your marriages.
nenda kashinde kwenye ndoa,
Go and conquer all the wishes.
nenda kashinde wachawi wote,
Go and conquer all the enemies.
nenda kashinde adui wote,
Go and conquer every obstacle.
nenda kashinde kila kizuizi,
Go and conquer everyone who is against you.
nenda kamshinde kila aliye kinyume chako.
Go.
Nenda, nenda kawashinde, kawashinde, nenda kawashinde.
Go. Conquer them. Conquer them. Go. Conquer them. Sharabasakayabasaka.
Zekete
Sharabasakayabasaka.
rinda rabako
Shapapapapapakayabasaka.
rapata.
Go and be the victorious.
Nenda kawa mshindi,
Go and be the victorious.
nenda ukawa mshindi.
Conquer them.
Washinde, washinde.
Conquer them. Take the territories.
Chukua ngome,
Take the businesses.
chukua biashara,
Conquer your economy.
shinda uchumi wako,
Conquer the economy.
shinda uchumi,
Conquer the money.
Shinda pesa.
From today on,
Kuanzia leo na kuendelea,
I release the anointing unto you.
naachilia upako kwako,
I release my anointing unto you.
naachilia upako wangu kwako,
I release the anointing unto me, unto you.
naachilia upako juu yangu kwako.
Receive.
Pokea,
Conquer your enemy.
shinda adui zako,
Conquer the territories.
shinda ngome,
Conquer your nation.
shinda taifa lako,
Conquer your enemy.
shinda adui zako,
Deliver the sick.
kaponye wagonjwa,
Drive all the demons.
kimbiza mapepo yote,
Drive all the witches.
kimbiza wachawi wote,
All the sorcerers.
walozi wote,
All the voodoo people.
wote wanuizao,
All the idol worshippers.
waabuduo sanamu,
Drive them.
kawakimbize, kawakimbize,
Drive them. Drive them for the kingdom of God.
kawakimbize kwa ufalme wa Mungu.
I release the anointing.
Naachilia upako, naachilia upako, naachilia upako, naachilia upako.
I release the anointing. I release the anointing. I release the anointing. Shapa papa papa yakanda.
Rekete
Yapaka yapaka sakata.
zapata
Yapaka saka yanderere bosa.
yeketepo,
Go there and reign.
nenda katawale,
Go there and dominate.
nenda kamiliki,
Go there and preach the gospel.
nenda kahubiri Injili.
Let the lamb walk.
Acha viwete watembee,
Cleanse the lepers.
takasa ukoma,
Raise the dead.
fufua wafu.
Receive.
Pokea,
Receive.
pokea,
Receive.
pokea.
Oh, rapasaka ya pasanta.
Zibrikosakata yandaba
Rapasaka ya pasanta. Rapasaka ya pasanta.
sitiribosa
Rapasaka ya pasanta.
yanderebo.
No more failure.
Hakuna kushindwa tena,
No more failure.
hakuna kushindwa tena, hakuna kushindwa tena.
No more defeat. No more defeat.
Hautashindwa tena, hautashindwa tena, hautashindwa tena, hautashindwa tena, hautashindwa tena.
No more defeat. No more defeat. No more defeat. No more defeat. No intimidation.
Hakuna kuogopa,
No intimidation.
hakuna vitisho.
Conquer them. Conquer them.
Kawashinde, kawashinde, kawashinde.
Conquer them. Take my spirit.
Chukua roho yangu, chukua roho yangu, chukua roho yangu, chukua roho yangu, chukua roho yangu.
Take my spirit. Take my spirit. Take my spirit. Take my spirit. Oh, rapasaka ya pasanta.
Sandarabakusi zibrihanto
Rapashaka ya pasanta. Ramashaka ya pasanta.
zeterebosa
Yarabasaka ya patata.
yakataraba yanderebo
Ramashaka ya paranda. Rapashaka ya pasita.
sitiribosaka.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
Yes, Lord. Yes, Lord.
ndiyo Bwana,
Yes, Lord.
ndiyo Bwana,
Mm.
ndiyo,
Mm.
ndiyo,
Mm.
ndiyo.
No more defeat.
Hakuna kushindwa tena, hakuna kushindwa tena,
No more defeat. No more defeat.
hakuna kushindwa tena,
No more.
hakuna kushindwa, hakuna kushindwa, hakuna kushindwa.
No more. No more. No more. No more.
Nasema hakuna, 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 hakuna.
No more. No more. You are the conqueror.
Wewe ni mshindi,
You are the conqueror.
wewe ni mshindi.
No more defeats.
Hakuna kushindwa tena.
Wherever you go,
Popote uendapo,
take charge.
chukua Utawala.
Take charge.
Chukua utawala.
Take charge. Take charge.
Chukua utawala.
Take charge.
Chukua utawala. Chukua utawala.
Take charge. Take charge.
Chukua utawala. Chukua utawala.
Take charge.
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 Chukua utawala.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Take charge. Take charge. Take charge.
Chukua utawala.
Take charge.
Chukua utawala.
Overcome them
Washinde
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Ephata!
Efata.
Ephata!
Efata.
Ephata!
Efata.
Ephata!
Efata.
Ephata!
Efata.
Sharapasakaya Masanta.
Haya ndorobo.
Go and drive all the witches.
Nenda kashughulike na wachawi wote.
If you can kneel down, kneel down now. Kneel down, kneel down.
Kama unaweza kupiga magoti, piga magoti tafadhali.
If you can kneel down, kneel down, please.
Ukiweza kupiga magoti, piga magoti.
Father,
Baba,
put all your hands at your chest.
weka mikono yako miwili kifuani.
Put all your hands to your chest.
Weka mikono yako miwili kifuani.
Father God,
Baba Mungu,
as you made me
kama ulivyonifanya mimi
to carry your anointing,
kubeba upako wako
when I answered your call,
nilipoitikia wito wako,
these are ones,
hawa
they believed in me.
wananiamini,
They believed in me.
wanaamini juu yangu.
When you sent me, you said,
Uliponituma uliniambia,
release my anointing to those who are ready
achilia upako wangu kwa wale walio tayari
to answer my call.
ili waitikie wito wangu.
Today,
Leo
they are here,
wako hapa
answering your call
wakiitikia wito wako
because they believed in me.
kwa sababu wananiamini,
I release the anointing that you gave me.
na uachilie ule upako ulionipa mimi,
I send them to them now.
ninautuma kwao sasa.
This anointing
Upako huu
will conquer themselves
utawashinda wenyewe
so that they can conquer others.
ili waweze kuwashinda wengine.
I release this anointing you gave me.
Na achia upako ulionipa,
Let them take it
acha waupokee
and let them go
na waende
with this anointing and power
na upako huu na nguvu,
and present me there.
na wakiniwakilisha mimi huko waendako.
When they do that,
Watakapofanya hivyo,
I know, I know, I know, I know
ninajua, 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 ninajua
you will be there.
utakuwa hapo.
Let them perform your will.
Acha wayatende mapenzi yako,
Let them perform your will.
acha wayatende mapenzi yako.
I stand myself
Nasimama mwenyewe
at my position
katika nafasi yangu
To drive all the powers
kukimbiza nguvu zote
which torturing them
ambazo zinawatesa
wherever they are.
popote zilipo,
I drive them in the name of Jesus.
nazikimbiza kwa jina la Yesu.
Jesus,
Yesu,
let your name
acha jina lako
be glorified
litukuzwe
in them.
ndani yao.
Let your name
Acha jina lako
be glorified
litukuzwe
in them.
ndani yao,
And let your power
na nguvu zako
manifest
zidhihirike kupitia wao,
through them. And let the glory
na ruhusu utukufu
come to you,
uje kwako,
because you deserve the glory
kwa sababu unastahili utukufu
and all the praises and the worship.
na sifa zote na ibada.
I declare today,
Natangaza leo,
you are the conqueror.
wewe ni mshindi.
No more defeat.
Hakuna kushindwa tena.
No more defeat.
Hakuna kushindwa tena.
No more defeat.
Hakuna kushindwa tena.
No more failure.
Hakuna kushindwa tena.
No more backyard.
Hakuna kurudi nyuma tena.
You are no longer a tail.
Wewe sio mkia tena.
You are the head.
Wewe ni kichwa.
You are not under beneath.
Wewe uko chini tena.
You are above all.
Wewe uko juu ya yote.
Stand up and shout hallelujah.
Simama na upige kelele, sema haleluya.
Celebrate, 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 celebrate.
Shangilia, shangilia, shangilia.
Hallelujah.
Haleluya.
Sifa zina wewe. Twaungana na watakatifu wote